Leta, tumeshajenga, tutaleta picha yake, wewe utakuja chukua siku nyingine.
Asante. Thank you.
Tunashukuru wewe sana.
Thank you very much.
Iko
Mheshimiwa, mimi wacha
mambo ya Chiro hapa. Hapana piga kelele sana, wacha huyu ni mtoto yangu.
Kabisa baba.
Mimi nilichagua Kenyatta ya kwanza. Mimi president ya tano, mimi nachagua. Wewe takuwa ya sita. Basi kwa hivyo tunashukuru, tunataka vijana wetu wafanye watafute kitu ya kusaidia kwa hii kazi.
Yes. Asante.
Hii kazi inajengwa sasa, vijana hana pesa na wanaingia mambo ya Gen Z.
Asante.
Tunazungumzia watoto wetu tunakaa vizuri na watakaa pamoja na wewe.
Okay. Asante.
Na hii kamati yetu wanakaa hapa, msimamia hapa, hapana kula mshahara, hapana fanya nini, wanakaa tu namna hiyo.
Yes. Kujitolea tu.
Wewe ndio utaona saa hii ile utafanyia.
Bas, haya.
Asante.
Wapi makofi ya mzee Kandie jameni. Asante baba yetu mzee Kandie kwa baraka na mawaidha ambao umetupea. Tuna nishikie hii. Huyu mzee wetu ni fire si fire. Mzee Kandie ni fire si fire. Nilikuwa nasema baba, tumeshukuru kuchukua nafasi kutubariki na kutupatia mawaidha. Sisi tunategemea wazee wetu kwa sababu mambo ambao mmeona ni mengi, na sisi ambao ni wadogo wenu, hiyo mawaidha tunayatamani sana, na mimi nimesema asante vile umetuombea. Nataka nikushukuru pamoja na kamati yako. Nimeona uko na watu wote kwa kamati, uko na kina mama, uko na vijana na wazee, na asante sana kwa uongozi. Mimi nataka niwahakikishie mambo ya hii soko tutaenda kuharakisha, ndio contractor ile maneno yake imebaki apewe, kwa sababu amengojea kiasi ili soko imalizike ndio tuanze kutumia. Vile vile wale wanabiashara wataingia hapa, tutapanga na ndugu yangu Mheshimiwa Musa Sirma tuwapatie support kidogo, ndio wakianza hapa waanze vizuri, waanze hapa na nguvu kidogo. Kwa hivyo Mheshimiwa Sirma atarudi na hiyo ujumbe. Mheshimiwa Rais amenituma hapa niangalie vile projects za hapa zimefika, kwa sababu mimi kama msaidizi wake na ameniambia kwamba nimharakishie hii kazi yake ndio imalizike, wananchi wa sehemu hii wapate services ama wapate huduma. So pokeeni salamu ya Rais William Ruto. Na mzee, nimesikia vile umesema na ninasikia hata hao vijana wako hapa wanasema mambo ya rais ni aweng. Aeng. Aeng. Sini two term. Sini two term. Sini two term ya William Ruto. Namna hii.